Kwa wanawake, ndondi nchini Tanzania bado haiwapi mafanikio makubwa kiuchumi, ingawa huwapatia heshima katika jamii, kuepukana na uonevu wa kijinsia na hata vitendo vya ubakaji, udhalilishaji na uporaji. Changamoto za kingono kwa baadhi ya wadau wa mchezo huo ni moja ya changamoto inayowapa uoga katika kufikia malengo yao.
Nilikuwa ni 2008 nakumbuka nilikuwa nimepanga sehemu ni mbaya kusema kweli, ilikuwa inaitwa Suna Magomeni. Nilirudi nyumbani ilikuwa ni late sana, ilikuwa ni jioni, ni usiku sana. Ilikuwa ni muda nimechelewa sana. Na wakati nashuka narudi nyumbani nilikutana na vibaka ambao walikuwa wanataka kunipora simu. Niliweza kujitetea na niliweza kutoka eneo la tukio. Ndio maana nasema boxing ni nzuri, inaweza kukulinda.
Nchini Tanzania, mchezo maarufu wa ndondi au masumbwi umekuwa msaada kwa wanawake hawa katika kuwalinda na ubakaji, ukora na ukwapuaji katika kujilinda na pia kujipatia mafanikio, ikiwa ni pamoja na kushinda mataji na kuweka historia katika mchezo huu. Pendo Njau ni miongoni mwa wanawake wanaocheza ndondi licha ya kuishi katika mitaa ambayo haina usalama wa kutosha na yenye magenge ya wahuni. Anakiri mchezo wa ndondi ni msaada kwake.
Tanzania ilikuwa ni WKN World Kickbox Network ambaye nilimpiga mwanadada Rukia Nasirite kutoka Kenya. Tuliugombea huu mkanda si poa. Na tuligombea na dada mwingine anaitwa Sarah Scott kutoka South Africa.
Licha ya kushiriki katika mashindano mbalimbali na kujishindia mataji Tanzania na nje ya nchi, wanawake hawa wanahisi kutoaminiwa kutokana na jinsia yao na kuwafanya kukosa fursa ya kufikia malengo yao, wakati mwingine hata kukata tamaa katika kufikia ndoto na malengo yao.
Challenge nyingi sana kwenye mazoezi kwa sababu nilizidisha mazoezi yale ambayo nilikuwa nafanya. Sasa nilizidisha kiwango. Yaani niliumia sana ili niweze kutetea huu ubingwa na niweze kupata huu mkanda.
Pamoja na faida wapatayo ya kujilinda na matatizo ya kingono na ubakaji, bado si wanawake wengi nchini Tanzania wanavutiwa na mchezo huo, bado ingali inaonekana ni mchezo wa kiume. Hivyo jitihada kubwa hufanyika kuwahamasisha wasichana kuupenda mchezo huo na kujiwekea ulinzi kama wakufunzi wa Pendo na Ferishe anavyosimulia.
Lakini naamini wazi kama kutajengwa viwanja vizuri vya kuchezea boxing, kutakuwa na uboreshaji zaidi wa kwenye boxing. Naamini kutakuwa na ushawishi kubwa wa wasichana kufanya mazoezi na kuingia kwenye mchezo wa boxing.